Dozen Selection.
Tuko hapa Palm Village.
Dozen Selection Palm Village.
Kubwa zaidi, yes, kubwa zaidi ni kile ambacho kilichokuwa kimeitwa kama wito wa wasanii kuweza kufika hapa kwa ajili ya kujadili masuala ambayo yanawahusu wao. By the way, nimekutana na FID Q, katibu wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Pole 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 pole.
Pole ya nini baba?
Pole kwa kile ambacho kinaendelea.
Shirikisho liliteua mtu mitandaoni mpaka lipuka. Wengine wamepata ukakasi, wengine wamepata shangwe. Shirikisho lipo kwa ajili ya kupambania maslahi ya wasanii au wanamuziki au wasanii wa muziki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo baada ya kuona kuna mlipuko wa shangwe na mlipuko wa ukakasi pia, tukasema hapana, huo ukakasi nao unahitaji sikio la ziada. Tunafanyaje? Tukasema sisi ni waungwana, tuwaite tuweze kukaa chini kama waungwana, tuyajadili, tuweze kusikia. Unaweza kuwa unaongea na watu kama unaongea na marobot. Tunaongea na Dozen Selection, kumbe ina mtu mwingine ambaye yuko nyuma ya account ambaye sio Dozen. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuwaite, tuongee nao face to face. Lakini pia tuwaambie katika kuwaita kwamba nyinyi mna tabia ya kutokuhudhuria vikao vya maoni wala maamuzi wala chaguzi. Kitu ambacho kinapelekea wanachaguliwa watu ambao hawastahiki, kitu ambacho kinapelekea yanatoka maamuzi ambayo hayako katika upande wenu au hayawabebi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haswa ndio message yetu ilikuwa hiyo. Lakini tumewaita watu wamekuja na maoni yao, tumeyachukua, ambako wasanii wengi especially wa hip hop wameonyesha wazi wazi ya kwamba hawamtaki, pasina kupepesa macho, hawamtaki Steve kabisa. Lakini kuna wasanii wengine kama wataarabu wamesema kwamba kama wao hawamtaki basi wao wanamtaka. Wao wanamtaka. Na nimeambiwa kwamba kuna vyama vingine pia wanamtaka huyo mtu. Kikao kimetupa masaa 48 ya kuja na maamuzi ambayo ni sahihi au maamuzi ya mwisho ya nini ambacho tumeamua. Tutakaa kikao cha bodi kama bodi na kuwapa majibu ndani ya masaa hayo 48. Kama yatazidi pia tutawataarifu kwamba tulipewa masaa 48, tumeongeza, tunaomba tuongezewe masaa haya, tutajibu. Tutaletea majibu yenu.
Kwani nyinyi kama shirikisho, vigezo vyenu hasa ambavyo mlitumia kuweza kumchagua Steve Nyerere kuwa msemaji ilikuwa ni lipi hasa?
Nitakusamaraizia tu. Tulimchagua Steve kwa sababu kwa vigezo vya tulihitaji mtu ambaye anapenya kote. Mtu ambaye anaweza kaongea na wasanii wa Bongo Flava, mtu ambaye anaweza kaongea na wasanii wa taarab, wasanii wa dance, wasanii wa rumba, mnanda, sijui nini, reggae na kwingineko, na wakamuelewa kwa lugha moja. Umeelewa vizuri. Mtu ambaye hana makundi, mtu ambaye hana utimu, mtu ambaye ni mtu wa watu wote hao, na kama haitoshi pia ana nani, ana watu wengine hata wa ngazi za juu, kuna vitu vingine. Katika vigezo hivyo tulimpata Steve. Kwa nini tuliangalia na mtu ambaye ana nafasi hata anasikia hata la watu wa ngazi za juu au viongozi? Kwa maana ya kwamba shirikisho kama shirikisho pia moja ya shughuli zake ni kuunganisha vyama vya wasanii na wasanii na mimili ya serikali kama BASATA, COSOTA na wizara. Shughuli nyingine ya shirikisho ni kuandaa semina elekezi, semina za mafunzo kwa wasanii, tunaziita capacity building na vitu kama hivyo. Shughuli nyingine ya shirikisho ni kutengeneza mazingira sahihi kwa wasanii na vyama vyao kuweza cooperate, umeelewa vizuri, na kuhakikisha wasanii wanapata haki na stahiki zao. Kwa mfano, lilipokuja swala la mirabaa, wasanii wengi wamelalamika kwamba kuna mwingine alistahili kupata zaidi kapata kidogo, kuna mwingine alistahili kupata kidogo kapata zaidi. Kwa hiyo halikuwa na transparency. Ni swala la shirikisho kwenda kuomba ule uwazi, transparency. Kwa nini unasema huyu kapata hiki, amekusanya wapi na wapi na wapi? Kwa sababu mbona wasikilizaji wenyewe wa redio au watazamaji wa TV wenyewe wanasema hawajamuona sana, au wasafiri wenyewe hawajamsikia sana kwenye mabasi huko au kwenye mahoteli na kwingineko. Imekuwaje kawazidi wenzie? Sio vitu kama imekuwaje hawa wengine wanatamba sana na hawana kitu, hawajapata chochote katika mirabaa. Hizo ndio shughuli ambazo za shirikisho kuhoji. So basically ni haki na stahiki za wasanii pia.
Sawa, kama shirikisho lina deal na mambo yote hayo, tumeona hivi karibuni kuna baadhi ya wasanii ambao wameonesha kuzikataa tuzo pamoja na mirabaa. Ilikuwa wazi kabisa wakasema kwamba bana, sisi tusijihusishe kwenye haya masuala kwa sababu kama mtu kamnyima mirabaa atampa tuzo. Shirikisho hili linazungumza vipi?
Ni maamuzi ya msanii kutokana na mapokeo yake. Pengine kwa namna moja au nyingine yule msanii kaumia. Sasa labda tufuatilie kwa nini alinyimwa mirabaha. Umeelewa vizuri. Wengine wanasema hakupewa mirabaha kwa sababu kampuni yake au media yake inayo haikutoa mirabaha.
Sijui umeelewa vizuri. Wengine wanasema hakupewa mirabaa kwa sababu miziki yake inachezwa katika media yake tu. Na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna sababu nyingi, lakini nyingi bado hatujaweka wazi sisi kama shirikisho ni zipi. Bado tunafanya ufuatiliaji. Tuongelee tuzo. Hizi tuzo zilivyo. Kwanza kabisa tuzo ipo kwa ajili ya kumkuza msanii na sanaa yake. Kumkuza kwa maana unapochukua tuzo ya msanii bora, bei yako imekuwa ni 500,000 na kwa milioni, milioni na kwa milioni 2, 2 na kwa 10, 10 na kwa 20. Yes. Sanaa kwa maana ya unapokuwa msanii bora, watu wana sasa wanasikiliza yule msanii bora aloshinda tuzo wiki iliyopita, anatoa single wiki hii. Tayari una masikio ya watu wote. Ikumbukwe ya kwamba mitaani huko kuna watu wana vipaji wakali kuliko wakali unaowajua wewe ambao wametoka. Hawafahamiki kwa sababu hawajapewa nafasi ya kuzingatiwa. Mpo hapo? Kwa hiyo kukataa tuzo ni mtu kujikatalia nafasi yako wewe ya ukuaji wako na kisanaa. Hakuna msanii ambaye ni mkubwa kuliko tuzo za nyumbani kwao. Lazima nyumbani kwenu pia waonekane wanaelewana na wewe. Wanakuthamini pia, ili watu wa nje wakuthamini zaidi. Watu wa nje hawawezi kuendelea kukuthamini kama wanakuona kwenu wanakupisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nafikiri sio swala sahihi kuzikwepa tuzo za nyumbani. Lakini pia hizi tuzo zikoje? Hizi tuzo zilivyo, zilikuja na masharti yake madogo sana. Wewe msanii unajaza fomu ya maombi ya kujipendekeza wewe, maombi ya kujipendekeza wewe katika tuzo, unawekwa application form kwamba mimi FID Q napendekeza kibao changu cha Shujaa kikae kibao bora cha hip hop, mimi nikae msanii bora wa hip hop, nikae msanii bora wa mwaka, nikae mwandishi bora wa mwaka. Nikishatuma hiyo kwenye poto zao kule, inatokea hiyo kitu yangu, alafu wao kama kamati wanasema huyu kajipendekeza huku, je, anafaa kuwa msanii bora? Atasema ndio, anacheki pale ataingia. Anafaa kuwa mwandishi bora? Ndio, anacheki. Anafaa kuwa msanii bora wa kiume? Hapana. Kwa nini? Labda kwa sababu hiyo ngoma haikuhit sana. Kwa hiyo yeye mpelekee yeye kuwa msanii bora. Kuna watu wana ngoma zao ambazo zimefanya vizuri, ndio akae huko. Kwa hiyo unakuta ndio jipendekeza, lakini kuna vipengele hawajakuweka. Lakini pia
Kwa hiyo maana yake kwamba kuna watu hawakufuata huo utaratibu.
maana yake ni kwamba kuna watu hawakujaza hizo fomu, umeelewa vizuri. Lakini pia mimi ni katibu mkuu wa shirikisho ambako automatically na qualify kuingia kwenye hiyo kamati. Lakini kwa upendo wangu mimi na sanaa nilijitoa kwenye hiyo kamati kwa sababu mimi ni msanii ambaye bado niko relevant, ni msanii ambaye bado natoa mangoma na mashabiki wengi wanapokea na kila kitu. Kwa hiyo bado nipo. Sijachoka kisanaa. Sijawa washed out. Kwa hiyo nilitoka katika hiyo kamati, pia nilijitoa katika nominees kwa sababu hiyo. Kwa sababu kwa namna moja au nyingine najuana na watu karibia nusu ya watu ambao wako kwenye committee, basically wanaweza kunionea aibu. Nimetoka huko kabisa, nimeamua kula hasara kama mimi siingii kwenda kuvotiwa kwa sababu hizo, na wala sitaki kuhusishwa kwa sababu hizo. Lakini ninaamini kabisa kama light nisingekuwa na hii kofia nyingine ya FID Q na nikawepo mule, naamini changamoto ndogo ndogo kama za kumweka sijui Aila Dancer nafikiri zisingekuwepo, au Damian Soul msanii anachipukia nafikiri zisingekuwepo. Jamani, asanteni sana.
Ya mwisho Fidi, ya mwisho. Tuliona maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kumuhusu Diamond na wewe, alikuwa attack direct kabisa kupitia Insta story. Baada ya pale kuna mengi ambayo alikuwa anazungumza, wewe ukatoa tamko la kuhusiana na leo hii. Lakini wengi pia tumeona hawajaikuja hapa kwenye kikao. Nini ambacho unawaambia?
Wengi kama kawaida yao huwaga waje kwenye vikao vya maamuzi au maoni, hata vya uchaguzi pia. Kwa maamuzi yanayotoka wanapinga, anayechaguliwa wanampinga, wanasema hafai, paswa kufaa mtu mwingine. Sasa vitu kama hivyo haviwezi kufanya kazi kama mtu hujitokezi. Umenielewa vizuri. Lakini kitu kingine, mfano kama Diamond alisema anaamini mimi ni mtu smart, kwa nini nimepiga makofi kuunga mkono swala la Steve? Nimejishushia sana. Nimejishusha, nimeweka heshima muda mrefu, imeshuka. Heshima yangu haiwezi kushuka kwa maamuzi. Heshima yangu inaweza kashuka kwa maamuzi ambayo sio ya msingi baada ya utendaji wake kufanyika. Sijui umeelewa vizuri. Mimi naweza nikamchagua mtu ambaye hafai. Hiyo haipelekei heshima yangu kushuka. Mimi nikimchagua mtu ambaye hafai na kaenda kufanya kazi na kaonekana hajafaa kweli, heshima yangu itashuka. Kwa hiyo kama unaamini mimi ni mtu smart, badala ya kwenda kunijaji kwamba mimi nimeteleza, ulipaswa kujiuliza kwa nini huyu ni mtu smart afu kaenda kuchukua maamuzi ya kijinga. Hebu tuone. Hayo ndio maamuzi sahihi, na sio kusema kwamba yatanishushia heshima yangu. Heshima yangu haiwezi kushuka kirahisi namna hiyo, especially kama unajua kabisa kama nimeitengeneza kwa muda mrefu. Heshima ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu huwa haishuki, lakini heshima ambayo imetengenezwa kwa muda mfupi huwa inaondoka kama ambavyo imekuja. Mimi sio mtoto kubebwa mgongoni, mimi naujua umbali wa safari.
Jamani, asanteni.
Big time.